Chocolate ni aje?
Fresh.
Mzima lakini mishe zinaenda.
Yeah, mdogo mdogo.
Sauti mbona kama ina kera kera.
Naumwa.
Unaumwa?
Nakohoa.
Okay. Mafua nini?
Ya, na mafua pia yananisumbua. Sana hali sasa hivi kibaridi baridi nini.
Kabisa eti.
Ya, kwa ni changamoto.
Kabisa. Ya, Chocolate leo nimeona nikutafute kutokana na issue ambazo zinaendelea kwa upande wako, lakini pia kutokana na vitu ambavyo tunakutana navyo katika mitandao. Kwanza nigusie shughuli ya posti ulioiposti jana, usiku wa jana ulikuwa umeposti Dogo Zuu. Afu kuna comment nyingi watu walikuwa na komenti kutokana na ile picha. Kutokana na ulivyoiposti, afu ulikuwa kama vile umetagi sehemu, umeweka mkuki ambao unaangalia upande wake wa, yani uso wake, lakini pia mkuki mwingine ulikuwa unaangalia miguuni. Na kutokana na comment za watu, watu wengi walikuwa wanajaji kuwa umekomenti utofauti wa muonekano wa rangi ambayo inayopatikana usoni kwake na ile ambayo inapatikana miguuni. Sijui kitu kama na kile pia kwa upande wako ulikichukuliaje na ilikaaje tu harakati za wewe kuposti ile picha?
Unajua kila mtu anatakiwa anajitizama kwa upande wake.
Okay.
Unajua hata kama mtu unapokuwa unajikubali, jikubali uwe na limit.
Yes. Okay.
Usijikubali moja kwa moja. Umeona, labda ukaona labda wewe unaweza ukawa ni bora kuliko wengine, ama wewe ni zaidi kuliko wengine.
Kabisa.
Hapana.
Okay.
Yaani kutokana na hali kama hiyo ndio ilopelekea mimi kuchukua ile picha yake na kuiposti. Kutokana naona ni kuna watu wanajikubali mpaka wanapitiliza.
Okay.
Cause ndio maana nikataka nionyeshe kasoro kidogo. Unajua unapokuwa unajikubali, sawa tunakubali unajikubali, lakini una kasoro.
Okay.
Yeah, na ndo kama hata mimi najikubali, lakini mimi pia kuna kasoro ambazo watu wanaziona. Yeah. Sasa yeye na hawasemi. Sasa mimi nimesema kutokana na kuona yeye anajikubali mpaka amepitiza mpaka anakera. Ndio maana nikafanya kitu kama hicho.
Kabisa. Ndio maana
Lakini sikufanya hivyo labda kwa ubaya sana ama ni labda namchukia au labda simpendi. No.
Okay.
Na ni mambo ya kawaida.
Okay.
Kwa wasanii hivyo vitu ni vitu vya kawaida. Kwa japo nilikutana na comment nyingi watu wananiuliza sijui labda nina bifu naye sijui nini. No.
Kabisa.
Yani mambo ya kawaida. Kwa hata ni kama hata mimi pia umeona picha yangu huko imekaa vibaya vibaya. Sio kwetu sisi, hata kwa wasanii wengine huko na wengine kutoka kwenye masuala ya mitandao waga mnaona. Yeah.
Okay.
Umeposti picha yako hatuielewi, lazima tuonyeshe vitu kama na hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Kabisa. Labda kutokana na wewe kukutana na ile picha, kitu gani ambacho ulichojifunza baada ya kuiona ile picha yenyewe na ukapata idea ya kufanya kitu kama na kile pia?
Sasa ni ile kitu nataka kuonyesha ni kwa sio kwake tu, ni hata kwa watu wengine na hata kwangu mimi pia nijichunguze.
Okay. Yes. Okay.
Yeah, unajua muonekano wa mtu unabebwa na mambo mengi sana.
Kabisa.
Inatakiwa ili uonekane uwe mzuri au uonekane wewe ni bora ama uonekane wewe ni piskali. Kwa tunaita mapiskali kwa sababu ndo neno ambalo lipo viral sana kwa hapa kwetu, piskali.
Kabisa.
Kwa mtu kama piskali lazima uwe unajichunguza, unajiangalia kwa pande zote. Cause piskali sio mpaka unavaa tu manguo 50,000, manguo gani, hapana. Muonekano unabebwa na vitu vingi. Cause pale alipokuwa kwanza alikuwa amependeza. Lakini hakupendeza kwa kitu hiki.
Kimoja.
Yeah.
Kitu gani labda?
Si ndio hivyo nakwambia kala.
Kala.
Yeah.
Kala likaje labda kwa wale ambao hawajakutana na picha yenyewe, labda ungetaka pia uambie hiki kitu ili kwamba watu wengine wajifunze.
Kala yani ina maana alikuwa ni kang'aa, ndio kapaka mafuta ameng'aa, ni mweupe, lakini ni mweupe wa kwenye ni usoni, humu, shingoni na baadhi ya sehemu, lakini sehemu za miguuni wapi huko, sehemu zingine ni nyeusi.
Okay.
Si ndio maana nimesema Mungu wangu na mimi nitapigwa.
Hatari sana. Labda kutokana na hiyo shughuli, kwa upande wako ulitaka watu wengine wajifunze kitu gani na kitu gani ambacho pia ungetamani kuwaambia wale ambao wanajiita mapiskali wa hapa kwetu?
Tatizo wanatumia mafuta ya bei ndogo, mafuta 3,000 3,000, 7,000 7,000 yanawasumbua. Wewe unataka ung'ae uwe mweupe pe, alafu unataka ukanunue chubu ya 3,000, mafuta ya 6,000. Unataka nini tu kwanza? Alafu wewe mtu mwenyewe haukujaliwa, yani mtu mwenyewe tu ni mkaa ule wa kupikia, alafu unataka mafuta 3,000 ya kung'arisha toka lini? Ni vigumu. Ya kwa yule ambaye anataka awe mweupe, awe nini, niwe mzungu, garamia. Tafuta mafuta yapo online wanauza 70,000, 50,000. Maseramu yale ya sugu na nini, nunua ndo ung'ae. Sasa wewe ni msanii mkubwa, Oh, unajibrandi wewe ni piskali afu unatumia mafuta 3000 unang'aa vya ovyo ovyo.
Hivi unafikiri labda Nyago inaweza ikampelekea wakati mgumu kwenye kugharamika swala zima la mafuta kama na hayo ambayo unayazungumzia wewe?
Hana hela kwa sababu yeye mwenyewe si demu wake anamuona na rangi mbili. Ndio hivyo. Yaani kama angelikuwa na hela angemnunulia hivyo. Ina maana sio kwamba hamuoni.
Kabisa.
Si anamuona? Anamuona. Cause anajibrandi ana hela lakini Nyago hana hela.
Okay. Ya, labda tubaki kwanza kwenye topic ya hapo hapo ili mwanamke apendeze, ili muonekano ukae. Labda unaamini mafuta pia anachangia kiasi gani cha mwanamke kuwa na kuonekana ni mrembo?
Mafuta yanachangia lakini hayachangii mtu kuwa natural ndo vizuri.
Okay.
Yeah. Cause let's kama sio kama mimi hapa.
Yes.
Mimi natumia, kuna mafuta ambayo huwaga natumia. Mafuta ya si ya kung'arisha mtu na wala yani ni mafuta ambayo yananiweka size ya kati.
Okay. Kabisa.
Yeah, ndo mafuta ambayo mimi huwaga natumia. Cause ndo maana nasema hivi, heri mtu wewe kama ni mweusi, kuwa mweusi tu kama ulivyo, maana kuna mafuta ya watu weusi unapata chocolate nzuri.
Kabisa.
Yeah, kuna mafuta ya watu weupe, umeona unang'aa, unang'ang'aa.
Yes.
Na kwa mtu mweusi kung'aa pe ni vigumu sana.
Kabisa.
Lakini mtu mweupe ambaye ana rangi akichukua mafuta kuongeza inakuwa kidogo inamtengeneza vizuri, tofauti na mtu mweusi awe mweupe inakuwa kazi.
Okay. Labda tukitaka kujua kidogo kuhusiana na mafuta anayojipakaga Chocolate, unajipaka mkorogo pia?
Mimi hapana, sipakagi mkorogo. Ningekuwa upaka mkorogo si ningekuwa mnaniona, maana wa mkorogo wanajulikana. Unakuta kwa pesa. Mimi
Ni nature color hiyo.
sipakagi mkorogo, napaga mafuta ya kuning'arisha tu, kuniweka soft. Yeah, cause mimi sio mweusi. Kwani mwana?
Kabisa eti.
Mimi sio mweusi.
Yes. Lakini pia tungetaka kuweza kusikia kitu kimoja kutoka kwako, kutokana na swala zima la kujipaka mafuta na nini. Kwa upande wako labda Chocolate, kitu gani ambacho labda ungewashauri wale mapiskali ambao wanajiita piskali hapa kwetu kutokana na swala zima la kujipaka mkorogo? Maana mabinti wengi hapa kwetu wanaamini kuwa ili uonekane kabisa ni mrembo na nini unatakiwa ujichubue, kitu kama na hichi pia.
Yaani pale wanajidanganya ni uongo, ndio maana wanakuwa wanapaka mafuta, wanakuwa weusi weusi, weupe sio weupe, weusi sio weusi. Yaani 80% ya mapisikali wanaojiita mapisikali kambini wanatumia hayo mafuta. Alafu wanakosa kujiangalia kwamba hayawakai vizuri. Yaani bora wangekana maweusi yao hivyo hivyo wanapendeza.
Kabisa.
Yaani 80%.
Okay.
Yeah. Kwa wengi walio wengi hapa kwanza ni jinsi ninavyoona.
Okay.
Kwa jinsi tunavyokutana kwenye masherehe huko na nini, walio wengi wanajali kuvaa nguo ya bei.
Okay.
Ndo wanachojali. Sasa kuvaa nguo ya bei sio usmati bwana, au sio kuonekana urembo, ama kujichubua sio urembo.
Okay.
Vyovyote vile tu utakavyojiweka unakaa vizuri. Yeah, kwa hiyo walio wengi mimi naonaga mapiskali wanaojiita mapiskali mara wa nini mara wa nini, wanachojali wenyewe ni kuvaa, hawajiangalii kama wana rangi ngapi mwilini.
Okay. Kabisa. Vizuri sana mtazamaji, napiga mastori kibao na Chocolate kama Chocolate, na nafikiri ni somo kubwa kwa mapiskali wa nyumbani kutokana na kile anachokizungumza kuhusiana na swala zima la kujichubua au kupaka mafuta ya mkorogo ili kubadilisha muonekano. Lakini pia Chocolate, kuna issue ambayo ina trend katika mitandao na hisi utakuwa ushakutana nayo, issue ya Stone Wizi na Huba. Ile shughuli labda wewe uliipataje au ulisikiaje?
Mimi jamani niliona tu kwenye grupu, kuna grupu fulani hivyo ameniunga la sijui wasanii kambini. Ndo niliona hiyo linki, mara sijui anabusiana. Sasa mimi sijui niseme nini, kwa sababu watu kama wameamua kubusiana wakaposti tuone, sasa sisi tunafanyaje? Tunaangalia tu, maana ndo kawaida, maana sio ile ndo ya kwanza. Sasa nikasema ile ndo season 2, season 1 ilitokaga.
Okay.
Kipindi hicho, hii ni season 2.
Okay. Ya, watu wengi wameiongelea kwa utofauti sana zaidi sana kuhusiana na Blaza Stone Wizi kuposti ile picha, na watu wengi wakadai kuwa hapana, amefanya vibaya kuiposti na nini, na kuna watu wengi ambao wanadai kuwa ile pale ni kama vile anamzalilisha yule Huba kwa kuwa ni mtu wa mtu tayari, nikimaanisha mke wa mtu, kitu kama na hichi. Labda kwa upande wako pia ulikuwa na maoni gani kuhusiana na ile picha?
Sio mke wa mtu. Angelikuwa mke wa mtu asingebusiana na mwanaume afu akarekodi. Yeah. Yaani kama angelikuwa anajiweka kabisa katika yeye ni ana heshima zake, yeye ni mke wa mtu anajiheshimu, asingelikuwa na mwanaume afu akakisiana wakajirekodi.
Kwa sababu kile kitendo tu kwanza alichokifanya cha kuwa na mtu mwingine na wakajirekodi kwanza, tayari ameshajivunjia heshima kama mke wa mtu.
Okay.
Yeah, hakustahili kufanya hivyo.
Kabisa.
Yeah. Na isitoshe ukija ukiangalia ile pale sio video ya kwanza mimi naona ya Huba sijui anabusiana. Siku na nyingine tushoi kuonaga na yenyewe ile pia na tunasemaje? Maana kipindi hicho alikuwa hajawa mke wa mtu. Yeah. Yaani hii hapa ni ya pili. Sio nimesema ni season 2.
Kabisa.
Kwa hiyo ni swala la kawaida kwake kupigana mabusu na wanaume wanarekodi wanaposti, ni jambo la kawaida. Cause sikuona ulazima wa watu kucomment sana kwa sababu hiyo ni video ya pili sio ya kwanza.
Okay.
Ingekuwa ya kwanza tungesema bahati mbaya.
Okay. Yeah, wewe unamwongeleaje Huba ukiwa kama msanii wa kike mwenzake?
Mimi sijui nitamuongeleaje kwa sababu kila mtu na maisha yake.
Yeah, au ungetaka kumshauri nini?
Mimi sina cha kumshauri mtu, mama mtu mzima ambaye ameshakuwa na mtoto, ambaye ameshaolewa, anayejua nini maana ya maisha, sina cha kumshauri.
Kabisa.
Kikubwa tu anatakiwa ajishauri yeye mwenyewe na angalie hichi anachokifanya ni kizuri ama ni kibaya.
Okay.
Maana mtu akishakuwa mtu mkubwa kuna mengi anayoyajua, na mtu ambaye ni mtoto kuna mengi ambayo hayajui, anahitaji ushauri kila siku.
Kabisa.
Cause Huba amesha ni mtu mzima, ana akili zake. Kwa hiyo mimi sina cha kumshauri tofauti tu na yeye aangalie anavyoishi, kitu gani kizuri anachokifanya na ni kitu gani kibaya anachokifanya ili aache.
Kabisa. Yeah, labda kutokana na watu wako wa karibu ambao uko nao, tuseme akina Oprah na wengine wale ambao mnakuwa mko nao na wa karibu. Kidogo siku za nyuma hapa tunaona kama kuna utofauti kati yako na Oprah, maana nakuwa napitia sana status zenu, vijembe vingi mnarushiana. Kitu gani ambacho kinaendelea kati yenu?
Unajua mimi bwana, siku zote mimi waga na sasa hivi naweza nikasema mimi ni mtu ambaye naishi mwenyewe.
Okay.
Sina rafiki. Na siwezi nikawa na rafiki kwa sababu marafiki zangu wote sijawahi kupataga rafiki yangu ambaye akawa mwaminifu kwangu.
Okay.
Sijawahi kupata. Marafiki zangu wote wanakuwa ni wanafiki. Kwa hiyo mimi hapa nilipo mimi sina rafiki wala sijui kama nina, yani nishasahau kwanza kama nishakuwa na rafiki anaitwa Oprah. Nishasahau. Na kwanza hata sijui kama anakuaga, kama yupo, kama ishakufa, kama anafanya nini, kama anaishije, mimi sijui maisha yake. Kwa sababu marafiki wanafiki mimi siwatakage. Oprah ni mnafiki, mnafiki sana kwangu. Ndio maana
Labda watu wangetamani kujua shughuli likaaje, maana unafikia kuna watu ambao wangetaka kuelewa alikunafikia kitu gani labda.
hamna, yani ni hivyo tu. Kwa sababu gani? Mtu unaweza kuwa na rafiki yako ukamweka kwamba huyu mtu akiwa rafiki yake na mtu, ina maana ukiwa na matatizo utamwambia, anakushauri, si nini.
Okay.
Sasa mtu ambaye unampa matatizo yako, unampa mambo ambayo ni mazuri, unamshauri, lakini mwisho wa siku yeye anakuwa mara akuzunguke, mara haya huku anapeleka huku, mara haya huku anapeleka huku. Sasa unafikiri wewe ni mtu gani? Hashauriwi.
Okay.
Sasa mimi nakaaje na mtu ambaye hashauriwi?
Okay.
Mtu ambaye anakaa ananizunguka.
Okay. Haiwezekani.
No.
Kabisa.
Mimi nitaishi mwenyewe, sitaki hata marafiki. Rafiki yangu ni mtoto wangu ambaye nimeizaa, huyo ndo rafiki yangu.
Okay.
Basi.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.